Kwa kweli shughuli hainaga udogo. Kijana wangu anahitaji aoe, sawa, lakini na sasa pesa hakuna. Mahali imetajwa pale mara ya kwanza 10,000 ile nike haina shida. Nimerudishwa hela kutokana ni ndogo, natakiwa tuongeze hela 200,000 na shilingi 10,000. Naipata wapi? Maisha haya jua linapowaka na uchumi wangu mimi umeshuka kweli kweli, sina issue yote sasa hivi. Anyway, la msingi hapa mimi ni kwenda kukopa pesa, nikope pesa hata kwa riba, nifanikishe hili swala. Ili nimuulize mwanangu naye Kapipi apite pite sehemu na akope hata hela, siniachie mie peke yangu tu. Labda tusaidiane swala hili, swala la kwake na mimi kama baba yake nimsaidie, lakini sio swala zima niachie mimi mambo yote, shughuli yote niachie mimi, haiwezekani. Kapipi, Kapipi, uko wapi huyu? Hebu njoo. Kuna muda wote uko chumbani, hebu njoo bwana.
Baba.
Njoo mara moja. Lazima tusaidiane.
Heshima yako mzee.
Marhaba mwanangu. Kapipi.
Naam.
Nimekuita kuhusiana na swala zima la ndoa yako.
Ndio.
Ndoa inakaribia. Mimi baba yako tangu nimestaafu kazi tumejenga nyumba hii hapa, hela imeisha. Iliyobaki nimefanya biashara, biashara nishafilisika. Sina hela tena.
Ndio.
La msingi tupambane. Ile mahali imerudishwa.
Ndio.
Shilingi 50,000 imerudishwa.
Ndio.
Sawa, walisema shilingi 10,000. Wewe ulitoa shilingi 20,000, mimi nikachanga shilingi 30,000.
Ndio. 30,000.
Tumejua mambo yataenda sawa.
Ndio.
Lakini mambo yakwenda. Sasa wamesema wanataka 210,000. Tumejadiliana tangu jana pale.
Ndio.
Tunafanyaje? La msingi baba, chakalika.
Lakini baba, hujui bwana, ili swala mimi niliona kabla mimi sijaafiki, kwa sababu baba yangu mimi sina kazi, sina kibarua. Baba yangu wewe nakujua umeshastaafu, kazi huna. Niliona kama haya yatakuja kutokea. Leo tunaomba hela nyingi, je itakuwaje?
Usirudi tena nyuma. Huko nyuma usirudi kabisa. Kwa sababu gani? Tayari mimi mkwambia mwanangu uoe. Unaona bwana, wewe ushakuwa mkubwa. Sasa ukianza kurudi tena nyuma kule tena wabani na nini, achana hayo. Unaona bwana? Kikubwa tu hapa ni kuhangaika tupate hela kwenda kuolea kule.
Ndio.
Wewe fanya shughuli zako, kuna huku chochote unachokipata, kama utapata laki, tena tafuta laki hiyo moja. Ukikosa hata shilingi 50,000, sio mbaya. Na mimi nitangaka kake nikipata chochote nini, no problem.
Hapo umenikumbusha. Niende kwa Gaga. Nimshirikishe hili swala. Yawezekana yeye mwenyewe akanisaidia kutafuta kazi.
Ila Gaga hana kazi. Kama utaona kukopa hela kwa Gaga, Gaga hana kazi. Isipokuwa labda kusaidia saidia na nini?
Ni mipango.
Okay. Baike upate japo shilingi 50 sio mbaya.
Basi mimi nitapambana.
Hili jambo tulifanye bwana.
Kwa sababu waji ni mimi, nitachakalika zaidi. Nitakuonesha na wewe mwenyewe hamasa kwamba mwanangu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Hii ni siferi. Basi mimi niko ndani, kuna kitu na kina download mtandaoni. Kwa hiyo kama kishafanikiwa, kisha kamilika tu naingia mtaani.
Okay. Fanya hivyo mwanangu.
Okay baba.
Tusaidiane.
Tuko pamoja.
Japo sasa nimelizua mimi mwenyewe lakini sio, usijali mwanangu.
Basi sawa.
Nataka mwanangu uoe bwana.
Sitaki kuitwa baba mkwe.
Naitwa mkwe. Na niitwe babu vile vile, sio mkwe peke yake.
Sasa Haya baba.
Nategemea kupata watoto mwanangu. Niitwe babu. Yeah, baba mkwe. Baba mkwe. Kila nikipita baba mkwe. What is this mwanangu? Oh, ina nini? What is this?
Karibu. Hey, mdogo wangu, unapita kweli hapa?
Jamani, hapa nisipite. Nimekuwa na unene gani? Nimekuwa shaboko.
Na kuna umekuwa chibonge.
Hamna bwana.
Ah, karibu.
Aya, asante.
Haya, karibu mdogo wangu nyumbani hapa.
Asante sana dada yangu. Yaani nimefurahi leo kuja kwa dadangu maana kila siku zile chenga chenga, leo nimefika.
Wala usijali, nyumbani hapa muda wote kujisikia kuja unakuja tu.
Muda wote.
Muda wote utakaojisikia.
Nahisi utanichoka na wewe jinsi ninavyokujua na huo mdomo. Utanichoka.
Ha, mdogo wangu, nimchoke mdogo wangu afu tampenda na?
Basi sawa, nimekubali dadangu. Nitakuwa nakuja kila siku.
Sawa bana, vipi nyumbani mmewacheje?
Ah, nyumbani wazima, sijui hapa dadangu.
Hatujambo.
Shemeji yuko wapi?
Shemeji katoka kidogo ila muda sio mrefu atarudi.
Sawa. Hivi dada, sasa hivi upo kwenye ndoa ni mwaka wangapi?
Ah. Ni muda mrefu sana toka nimeolewa. Vipi kwani?
Nimeuliza hivyo kwa sababu yaani tangia upo kwenye ndoa hadi sasa hivi hapo haujapata mimba, hauna mtoto, yaani una matarajio gani na ndoa yako? Na kwani wewe huku umefuata kula? Kwa sababu kule unakula tena vizuri tu, huku hujafuata kula bwana. Jenga familia. Sasa kwani umekaa kizembe? Hauwe ni gogo, majabu zero. Hebu nipe hiyo siri.
Mdogo wangu. Kusema kweli hata mimi hapa nilipo sio kwamba natamani kukaa hivi. Ni muda mrefu sana. Natamani hata mimi siku moja nije niitwe mama. Marafiki zangu kama wote niliosoma nao, wengine wana watoto, wameolewa, wanayo furaha katika maisha yao. Lakini mi kwamba ninavyoona hivi sina mtoto, sio kwamba napenda. Kila ninapojitahidi naambulia zero. Kila ninapojitahidi siambulii chochote. Sio kwamba napenda mdogo wangu. Najua hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ipo siku tu naamini kwamba Mungu na mimi atanijalia, nitaitwa mama. Kikubwa tu mume wangu kwa kuwa ana subra, ananivumilia. Kwa hiyo najua tu ipo siku. Najua mume wangu ananivumilia sana kwa mengi.
Dada, acha kumbwela. Na hayo ni mambo ya kizamani sasa. Sasa hivi yani kama umeolewa hauna mtoto, hausaminiki. Sasa wewe unasema mume wangu atanivumilia, mume wangu atanivumilia. Atakuvumilia vipi kimfano? Na yeye anachoka. Sawa? Anachoka. Mwisho wa siku utakuta na mabegi yako kule ushakuja nyumbani. Sasa yoyote ya nini? Okay, sawa, unasema hivyo. Sasa ushajichangamsha changamsha kusema niende sehemu fulani labda nikatafute tiba, labda mimi na matatizo au mume wangu ana matatizo. Ushaenda. Umekaa tu hapo. Mungu atanisaidia. Mungu anasema jisaidie na mimi nikusaidie. Sasa hapo umekaa unategemea nini labda dada? Dada, jiongeze. Dada wewe ni mkubwa kwangu. Mimi nitapata mtoto, wewe upo hapo hapo. Sasa hiyo ili iweje? Na mimi natamani niitwe mama mdogo. Wewe uone la nimembeba mwanangu hapo mgongoni. Najivunia. Sasa unasema mume wangu atanivumilia, atanivumilia hadi lini dadangu? Kwenye familia yetu unavyoona kuna mtu ambaye hazai? Ni wewe tu mwenyewe. Wengine wote wanazaa. Ulosoma nao wote wana watoto, sijui ulofanyaje wote wana watoto. Iweje wewe upo hivyo dadangu? Badilika basi. Umekaa tu hapa, yani umekaa. Yule mwanaume hafai. Na ndio maana kufaidisha hadi hivyo. Hapo unapoteza muda wako dadangu. Hapo unapoteza muda wako. Mwanaume mwenyewe haeleweki, umemng'ang'ania tu ukiambiwa ile ile tu mdomo. Sasa unamfuata wa nini? Kakubabaisha na hii nyumba yake. Wapo wengi wanaume dadangu, tafuta. Shemeji huyo.
Hongera sana shemeji. Mke wangu, hongera kwa ushauri mzuri. Hivi shemeji, wewe ndio ulikuwa unazungumza maneno hayo au mtu mwingine?
Ni mimi shemeji.
Sababu ni nini? Wewe ni Mungu, ni mahakama au why?
Hapana shemeji, ukisema hivyo unakosea. Mimi si Mungu wala si mahakama. Kwa sababu mimi roho inaniuma. Iweje mpo kwenye ndoa muda mrefu hivi, halafu hamna mtoto wala afu mupo tu mmetulia? Mimi inaniuma shemeji, kwa nini iwe hivi?
Feti mdogo wangu, inatosha basi.
Dada, shemeji, kwani nilosema hapa ni uongo? Au labda nadanganya labda?
Da, hilo unalozungumza sasa, naweza kasema uko sahihi au haupo sahihi, ila sio wewe unayeumizwa na hilo swala. Hata mimi linanigusa mara mia zaidi ya kwako wewe. Lakini kwa nini uko juu zaidi? Mimi nataka kuitwa baba kwa dada yako.
Ila shemeji, hata pipi pia inaniuma. Natamani dada yangu na yeye aitwe mama. Pia mimi natamani niitwe mama mdogo. Sasa iweje iwe hivyo?
Karibu.
Shemeji, shemeji, labda nikwambie tu ukweli. Hiki unachokizungumza kinaniumiza kama sijui nisemeje shemeji, uweze kunielewa, ila usione kama tumekaa kimya. Tunajipambania. Haijulikani nani mwenye makosa, mwenye tatizo, mwenye makosa ya labda ya kiumbaji umbaji. Unaweza kujikuta labda ni mimi au dada yako, lakini si hatujaweza kulipai kwa mtu fulani au kwa mtu fulani. Unavyokuja unaweza hebu chukulia mfano kama ingekuwa ni wewe una dada yako ndo anakuambia hivyo, ungejisikiaje? Natamani niitwe baba mtaani. Eh? Eti.
Sikia nikwambie kitu shemeji yangu. Kwani ukiwacha na mimi kuna shida gani? Na imani tutajenga familia. Mimi nipo njiani nataka nije kwako.
Ila Feti, si nikwambia sipo nyumbani?
Sasa jamani, mpenzi wangu, ina maana hujanimiss tu kipindi chote kile. Mimi nimekumiss bwana, nataka kuja.
Sasa unakuja nyumbani pasipokuwa na taarifa ya kujua kama huyu mtu yuko nyumbani au hayupo nyumbani, wakati kabisa unajua nishakupa taarifa Feti, naomba usije nyumbani, mimi niko safari.
Sasa mimi nishafika karibia, yani bado kidogo tu nifike, afu nirudi tena. Ah, mimi sirudi, mimi nakuja bwana mpenzi wangu.
Kwa nini usinivumilie nitoke safari?
Mimi nimekumiss bwana mpenzi wangu. Nikisi basi.
Mwah. Hapo umeridhika?
Asante. Imenichoma hadi kwenye moyo. Asante sana mpenzi wangu.
Yaani mtu kwa nini anang'ang'ania kiasi hiki huyu? Shida yake nini haswa? Ela maybe. Poa.
Pole kwa safari. Naona upo safarini hapo, si ndio? Kapipi, kupenda kwangu mimi ndio imekuwa kosa mpaka unanidanganya? Kwa nini umeamua kudanganya? Ungesema tu ukweli.
Labda Feti, nipende kuambia kitu kimoja. Hakuna kauli isiyokuwa na maana. Hata uongo wangu kwako una maana tena kubwa sana.
Vizuri. Maana yake ipi na faida yake ni ipi?
Feti, kukwambia mimi sipo au nipo ilikuwa siri ya kwangu mimi, ila kwa sababu umetaka kuijua, sina budi nitakujulisha, ila naomba unielewe. Feti, ungejisikia vipi unakuja nyumbani kwangu pasipo kuchukua hata shilingi 50,000 kukupa kama zawadi, unaondoka mikono mitupu? Ungejisikia vipi?
Hapo hapo. Kama umenipenda mimi, nikiumwa ni wewe, mavazi ni wewe, mafuta ameniishia ni wewe, unataka nikamwombe nani? Afu mkichitiwa oh sijui ni na nini, unategemea nini labda?
Hapana, Feti.
Huo ni wajibu wako kama mwanaume.
Sasa Feti, mimi nilivyoona kama niko vibaya ndio maana nikamwambia mimi sipo. Kwa hiyo naomba nielewe.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Asante Feti, kama utakuwa umenielewa.
Lakini mimi baby nimekumisi. Tuingie basi ndani.
Feti, labda nikwambie tu ukweli. Yale niliyokuwa nakataa ndio nayoyazungumza, ndio nayoyataka. Niliyoyakataa yaliyosababisha nikwambie uongo.
Kwa hiyo ina maana hata kunimisi hujanimisi, si ndio?
Feti, nimekumisi lakini sina vyanzo Feti. Naomba nielewe Feti. Siku nyingine nitakutafuta Feti, nitakuita, utaenjoy Feti. Okay, utaenjoy. Naomba nielewe.
Sawa.
Ama kweli nimeona malaya, nimezungumka, nimeona malaya, wewe kiboko.
Achana na wewe dadangu shemeji.
Ah, mwanangu. Wow! Ah, jamani baby umekuwa. Baby, mwa. Mwa. Mambo.
Mume wangu, ni kipi kinachoendelea hapa? Mbona sielewi? Naona mauzauza tu.
Ndio nishafika baba. Siondoki mimi hapa. Nimezunguka, jua limenipiga, nimeuza mchicha, spinachi, mboga zote nimeuza unaponiona. Huyo mtoto nimemhangaikia mpaka amefikia hapo. Nimechoka maisha ya kuungua. Najua wewe unafuta vioo tu hapa asubuhi, umetoka mchana umeingia. Upo kwenye mjumba umjengo unafikiri si utaki. Mimi hapa ndio nishakuja, nitabanana na mkeo, nitabanana na shangazi yako, binamu yako, ndio nishafika baba.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Siondoki.
Nisikilize vizuri. Sasa kwa nini hujanipigia hata simu?
Nikupigia simu, nikikupigia simu baba unasema kesho nitaongea naye kesho kutwa nipo kazini. Mtoto huyu paka amekusahau hapa sasa hivi. Yaani hapa siondoki. Mimi nishachoka kuhangaika na mtoto.
Jose, jue mimi nakupenda lakini kwa nini usingenipigia hata simu Jose? Hebu fikiria. Dogo yule.
Kwa hiyo mimi namuogopa. Tutabanana hapa hapa. Huyo mtoto mimi nishachoka. Yaani nimehangaika wewe, nimehangaika huyo mtoto.
Jose.
Mimi kila siku ni heavy samvu huko, wewe umekaa tu hapa unakula pensheni. Aka mwenzangu siondoke kokote.
Ah, Jose, Jose usinifanyie hivyo.
Mimi ndio nishabeba begi.
Kapipi.
Jose.
Siondoki baba.
Jose.
Ndio hivyo.
Ah, Kapipi. Kumbe ulikuwa msiri siku zote hizo. Kwa hata kuniambia kuweza kuniambia. Ukaamua kunificha kabisa mkeo wa ndani. Unaona sasa umeumbuka. Hasa nimeumbuka Kapipi. Kwa hiyo uliamua kunificha kwa muda wote huo. Hukutaka kuniambia kabisa Kapipi. Da, naumia sana Kapipi. Kama umeweza kunificha mkeo wa ndani. Hivi unadhani yani Kapipi. Naomba utokee ndani. Naomba utokee ndani. Wewe unajua kwamba hizi Unaanza kujitafutia sababu. Toka ndani. Kama huyu mtoto nitabaki naye. Nenda.
Nipe mwanangu.
Nipe mwanao.
Umemzaa wewe, umemzaa wewe.
Si uende kwa sema umeleta mtoto hapa. Si umeleta mtoto hapa. Naomba uende. Naomba uende.
Mwache mwanangu. Mwache mwanangu.
Mchukua mwanao kama unataka kumchukua. Tena kwa taarifa yako, kama unataka kuniletea sababu eti ubaki na huyu mtoto hapa, hamna kitu kama hicho. Huwezi ukajua nitafuta vipi hizi mali na Kapipi. Kapipi ni mume wangu.
Ndo namchukua mwanangu naondoka naye, umesikia eh? Nachukua mwanangu naondoka naye, mimi ndo naujua uchungu upo bibi.
Na wewe huyu mtoto kwa taarifa yako anaondoka. Mimi siwezi kubaki na mtoto ambaye sio wa kwangu. Umenielewa? Tena unikome.
Shemeji, mambo gani haya yanaendelea? Shemeji, kwa nini ulimficha dadangu kipindi cha muda mrefu hivi? Hivi unafikiri ukisema ukweli inakuwa ni mbaya zaidi? Unafanya haya yote kwa ajili gani? Umedanganya vya kutosha, sasa ukweli ushagundulika. Umepata faida gani shemeji? Umepata faida gani shemeji? Shemeji, siku zote uongo haudumu, ila ukweli utabaki kuwa pale pale. Utaficha utaficha, ila ukweli ona leo umegundulika. Umedanganya familia nzima, umemdanganya huyu, unategemea nini labda? Shemeji, umeoa ili umchezee? Umeoa ili upate nini kwake? Yaani uaminifu wangu kwako umepungua kabisa.
No! Inatosha. Kama ni kunitukana na kunizalilisha, basi fika hatua ufike mwisho. Shemeji, unahisi hiki ninachokifanya mimi napenda?
Hayo ni maneno tu, na kama kujizalilisha umejizalilisha mwenyewe na umejikosea mwenyewe. Kuanzia leo shemeji, umetoa uaminifu wangu na sikuheshimu tena kwa ajili ya mambo yako ya ovyo.
Shemeji, naona tunapandiana kichwani kichwani. Naomba ifike hatua ya kuniheshimu, ya kujua huyu ni nani, ni shemeji. Please. Shemeji, mbona unanivunjia heshima? Unanitukana ovyo ovyo.
Mimi nimekuvunjia heshima, si ndio? Siku zote unaambiwa hivi, mtoto amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mtoto. Hivyo basi, siwezi kumheshimu mtu ambaye hajajiheshimu na kuheshimuje kimfano? Siwezi kuheshimu kwa sababu hujajiheshimu. Muone sasa hivi dada yangu umemweka katika hali gani? Ona anavyolia, unapenda machozi yake. Wakati mlipokutana sidhani kama ulimwambia utakubali adondoshe machozi. Naamini ulimwambia kila anapolia utamfuta machozi. Naona unafuta machozi shemeji. Asante sana. Umezalilisha familia yetu, umemzalilisha dada yangu. Shemeji mwenyewe umeshusha thamani yako. Umeshindwa kuiokota dhahabu iliyo ndani ya matope na kuiosha ukajua thamani yake. Ona sasa umefanya nini shemeji? Shemeji, sikutegemea kabisa. Yaani da.
Nenda kwa baba. Nenda kwa baba. Wifi yangu, naomba ukae hapa. Nataka kujua ni mwanamke gani ambaye amediriki kujimilikisha na kuchukua maamuzi ya kumfukuza wifi yangu kipenzi cha roho yangu. Nataka kujua. Labda tu nikwambie mwanamke, wewe huna hadhi ya kukaa na kakaangu. Umekaa naye miaka mingapi hapa? Ushawahi kutuonyesha chochote kile? Ushawahi kuweka alama yoyote kusema wewe ni mke katika nyumba hii? Unamwona huyu? Huyu ndio kipenzi cha familia yetu. Au huoni? Kwanza ana mtoto, sawa? Alafu amekuja hapa eti nyoko nyoko nyoko, unamfukuza.
Dada, dada.
Kaka, tafadhali naomba niheshimu, na nataka heshima yangu iwe pale pale. Sikiliza nikwambie, hivi wewe unaridhika mwanamke kufukuzwa na mtoto? Au umeridhika mwanamke huyu kuishi maisha ya shida huko mtaani na mtoto? Sasa sikiliza nikwambie, huyu mwanamke akitaka akae, asipotaka aondoke. Lakini wifi yangu mimi ambaye ndo kaheshimisha familia anabaki ndani hapa na mtoto wake. Naomba uingie ndani. Alafu wewe pigo unazoniletea sizo, naweza nikakufanya kitu kibaya huwezi amini. Ukitaka kaa kama kijakazi umlee mtoto huyu. Wewe umeshindwa kupata mbegu za kuzaa hapa,
Unajishaua nyumba, una nyumba wewe? Hii nyumba ya mtoto huyu na mama yake. Hata wewe kaka huna mamlaka yote hapa. Wenye mamlaka ndo wao washafika kwao. Sasa basi, nimsikie kisokoro kwinyo yoyote atakayembabaisha wifi yangu na mtoto wangu, shangazi yangu mimi nilikuwepo.
Kwa uamuzi wako wewe, utakuwa beki tatu au unaondoka? Kama hutaki si useme. Hebu na wewe mpishaji. Pisha. Nyoko nyoko nyoko.